Kati tukawa tunasema hii pasi itaenda kwa fulani na inapelekwa, itapelekwa kwa fulani na inapelekwa, mpaka tukaanza kuona mpira unatukwaza.
Ni kweli. Jana nimemwona Patrick Evra United.
Mligo huyo.
Nimemuona. Jana nimemuona Patrick Evra United. Sehemu ambayo hakuna nafasi, Budo alikuwa analazimisha ipatikane nafasi.
Ndio.
Budo alikuwa na miwili, kuna pasi moja alipiga alivunja mistari mitatu. Kipindi cha pili.
Caicedo huyo.
Uliiona ile pasi?
Niliona
Zile pasi anapiga gaguti wa Real Madrid, hiyo hujaikuta, hujaikuta Chagamba, hujaikuta Madrid hiyo.
enzi hizo mimi nimemkuta kwenye gemu.
Mwisho yupo, lakini yeye kama anaibia naye kama striker.
Sasa uongo.
Tisa ya uongo. Alafu na sopu ile sababu ilimgharimu kwa sababu wale wanashindwa kwenda na speed ya wenzake, ni kitu hiki.
Ehe, kipi?
Yaani kama mchezaji katoka injury. Kitu ambacho kilichonifurahisha Morris Abraham anaenda kumpa maswali magumu Jean Charles Ahoua.
Nitaka tumzungumzie huyo kwamba wewe
Chagamba jana tujabahatisha. Karudie lile goli ambalo tulomfunga Fountain Gate, anaenda kufunga Deroki Gongwa. Ndio maana kupa kiguso kidogo, angalia anavyoiangalia miguu yake kwa muda mrefu.
kama mchezo akaona hii ndio nafasi.
Aliusoma, na ukija kuangalia JKT ni timu ambayo inacheza kitimu zaidi kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tolewa Alassane Kante, akaingizwa Michael Tanati.
Nimekutana ndo na mimi na
Pasi 47 Semfuko anapiga hapo, angalia hapo, uwezi ukajua kushoto kama kulia, kulia kama kushoto, mpira unajaa. Unaidai vipi? Kwa sababu kama pila mandi nyama ya kuku jana imeonekana. Ushaikula mandi?
Tanzania Selemani Mwalimu, Selemani Teacher.
Selemani Mwalimu.
Umeona goli lile vile?
Muulize Hussein Kazi.
Hii ni Touchline kutoka Finest Online, nikiwepo mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja, captain kutoka Ubelgiji, huku tukiwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance. Hawa wanakupa hizi bima nazokutajia: bima kwa ajili ya chombo cha moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi, lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya majanga kama wizi pamoja na moto. Hao ni MGen ambao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini njia na mbinu rahisi kabisa ya kukata bima kutoka MGen, scan QR code hii hapo na mimi hapa, itakupeleka kwenye hizo bima zote nilizokutajia na utakutana na maelekezo yake yote, na utakata kutokea pale ukiwa umekaa hapo hapo ulipo muda huu, bila kusahau ya kwamba nambari ya mawasiliano ya MGen ni hii hapa, lakini bila kusahau ya kwamba mawakala wa MGen wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi ya ukubwa wakupe wewe bima katika muda unaotaka. Na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Waone Kauga Kanzu Classic kwa ajili ya kumpamba harusi wako wa kiume, ama waone Kauga Kanzu Classic kwa ajili ya kujipatia muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu. Miraji mara moja, Che Guevara captain kutoka Ubelgiji.
Awe.
Miraji, nikuite Kante Mligo, nikuite Selemani Mwalimu ama nikuite nani?
Nite Michael Tanati.
Michael Tanat ndo nani?
Michael Tanati.
Nani huyo?
Utamuona Semfuko huyo.
Semfuko.
Kapiga pasi 47 ama hata moja iliyopotea.
Pasi 47.
Pasi 47 ama hata hii.
Moja iliyopotea.
Ni kila nikimwangalia namuona Michael Tanati. Hujamuona Chagamba huyo. Hiyo munition hiyo. Hiyo munition hiyo.
Bayani.
Unamkuta Michael Tanati, Stefan Effenberg kachukua tambala lake hapa. Oya wewe, hujaikuta hiyo. Alafu kunyuma kuna kiumbe mmoja hivi kutoka Afrika, kutoka Ghana hapo, Samuel Kuffour, mtoto atumwi sokoni hiyo. Sasa nikimcheki Semfuko.
Miraji. Unaona kabisa ni mbona anakurudisha hivi.
Kama mbona kama Michael Tanati? Kapiga pasi 47 hamna hata moja iliyopotea. Kakague.
Miraji, dakika 90 za jana magoli matatu Simba akashinda dhidi ya Namungo. Kabla ya hapo kuna mengi, mzee Masato akasema kwamba yani sisi kweli hawa Namungo hao ndio wakututisha sisi tusiende uwanjani, kwamba watu wataiona Namungo kuchukua pointi 3. Lakini mwisho wa siku tumeona jana ya kwamba aliyekuwa bora ameshinda mchezo.
Ndio.
Kitu ambacho mimi nakizungumza hapa sio magoli tu matatu, ni namna ambavyo nimeona Simba imecheza katika mechi ya jana tofauti na mechi zote ambazo wamecheza msimu huu. Bila shaka waliridhika mashabiki wa Simba, lakini natamani kujua dakika 90 kwako zilikuwaje, magoli kupatikana patikana, namna uchezaji umeona kama nilivyoona mimi jana ama tofauti?
Unajua Chagamba, unaweza ukashinda goli tatu lakini usicheze vizuri, matokeo yakaenda kuficha
Kuficha.
Madhaifu yalionekana dakika 90.
Madhaifu yalionekana ndani ya dakika 90, kwa nini hujacheza vizuri?
Ndio.
Unaweza ukashinda goli moja ukacheza vizuri, umeona, na matokeo na dakika 90, umeona, zikaenda kuonesha kama Chagamba alishinda goli moja, lakini Namungo umeona walikuwa bora katika sehemu ya kuzuia, umeona, na mpira kuamua kutu kwenye goli nyingi, lakini Chagamba alifanya kila kitu kilichokuwa bora.
Moja. Ndio.
Ushanielewa? Ndio kitu ambacho sisi tulichokifanya jana.
Ndio.
Sisi mchezo wa kwanza tunacheza na Fountain Gate, tunampa goli 3. Fountain Gate sabu na wachezaji wawili peke yake.
Peke yake. Ndio.
Sijui unanielewa. Na ukija kuangalia takriban wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza hana Fountain Gate. Timu ilicheza ovyo, ingawa sisi tulishinda goli 3.
Ni kweli.
Lakini matokeo yakaenda kuficha.
Kile ambacho kilionekana dakika 90.
Umeona kile ambacho sisi tulikuwa tunaenda kulalamika. Sijui unanielewa. Lakini jana Chagamba, timu unaidai vipi?
Unaidai vipi?
Timu jana unaidai vipi? Kwa sababu kama pila mandi nyama ya kuku jana imeonekana. Ushaikula mandi ya nyama ya kuku?
Hapana.
Jitahidi ule. Ndio utanielewa nini ninachokimaanisha.
Kwa jana ilikuwa pila mandi nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Pila mandi nyama ya kuku.
Nyama ya kuku.
Sijui unanielewa Chagamba. Yaani 90% wachezaji waliocheza jana wapo timamu kimwili.
Kimwili.
Kimwili Chagamba ndo kitu ambacho sisi tulikuwa tunachokipigia kelele. Mbona hii michezo ambayo iliyopita Chagamba ilikuwa inaonekana timu jinsi inavyocheza, wachezaji kimwili walikuwa wanaonekana. Angalia jana Chagamba. Kija kuangalia sisi jana tulicheza kwa mistari miwili na Mungu alicheza kwa mstari huu mmoja.
Miwili. Mmoja.
Sijui unanielewa? Maana yake Chagamba, ukiona timu yote ambayo inacheza kwa mistari miwili, maana yake Chagamba hiyo timu inaenda kushambulia kwa watu wengi.
Ndio. Ndio.
Ukiona timu inacheza kwa mistari mitatu, watashambulia kwa idadi ndogo. Ukiona wameenda kushambulia kwa idadi nyingi kwenye mipira ya kutenga. Kwenye mipira Lakini ukiona timu inacheza kwa mistari miwili, Chagamba au anaenda kushambulia kwa idadi nyingi.
Ya kutenga. Miraji, mistari mingi ukimaanisha mstari mmoja ushambuliaji, mmoja ulinzi.
Ehe, na ukija kuangalia hata staili ambayo inaondoka timu ambayo inaocheza kwa mistari miwili, unamkuta namba 8 na namba 6, mawasiliano yao yanakupo karibu sana, na uwezi ukajua nani namba 6 nani namba 8.
Hicho ndio kitu ambacho jana nimekiona.
Sijui unanielewa? Sasa ukiona timu inacheza kwa staili hiyo, hiyo timu inacheza kwa mistari maana yake itaondoka kwa idadi nyingi, na hiyo timu itatanua uwanja, na hiyo timu itapiga pasi fupi fupi, na umiliki wa mpira katika zoni ya mpinzani, yani itakuwa kwa staili nyingi sana.
miwili,
Watapita kupitia kati, watapita kupitia pembeni, aidha kushoto au aidha kulia, kwa sababu kwenye kupitia kati lazima wao na wachezaji watatu wenye umiliki wa mpira.
Kwa sababu wako wengi,
Timu ambayo inaocheza kwa mistari miwili, Timu ambayo inacheza kwa mistari miwili lazima wawe na watu watatu wenye umiliki wa mpira.
mitatu, miwili.
Ndio kama jana, mwangalia Maurice Abraham. Umeona, mwangalie Mpanzu, mwangalie Budo. Shansoma.
Budo jana kama Messi Miraji. Yaani Budo na Messi walipishana rangi.
Ndio maana nikakwambia jana tumepiga pila mandi nyama ya kuku.
Mimi Miraji, katika kitu ambacho huwa nakipenda sana kwa mchezaji ni yule ambaye hatabiriki kwamba uelekeo wake utaenda wapi. Kuna mechi tulienda mimi, wewe, akina Hamza Kadiba, akina Dula.
Ndio. Ndio.
Ikafika wakati tukawa tunasema hii pasi itaenda kwa fulani na inapelekwa.
Ni kweli.
Itapelekwa kwa fulani na inapelekwa, mpaka tukaanza kuona mpira unatukwaza. Yaani tunaona unatukwaza kwa sababu tulikuwa na uwezo kuutabiri.
Ni kweli.
Lakini hamna kitu ambacho mimi huwa nakipenda kama mchezaji akiamua kugaili uelekeo ambao ulikuwa unajua ataenda, halafu akaenda vingine. Michezo ya Budo jana hiyo.
Ni kweli. Unajua Chagamba, yani Selman Matola na wenzake walijua kabisa Juma Mgunda ataleta respect kwa Simba.
Ndio.
Heshima ataleta, lazima atacheza kwa mstari mmoja. Maana yake atavizia kwenye counter attack kwa sababu anaye Kabunda anaweza kukimbia, umeona, anaye Makambo anaweza kukimbia.
Ndio.
Naona Makambo anaweza akatokea pembeni akakufunga. Tuliona goli aliyofunga Yanga Day na Power Dynamo.
Ndio.
Umeona, alitokea kati akaenda pembeni. Umeona, akatokea tena pembeni akaja tena kati akaweka.
Akawavuta kati.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakufunga kwa staili yoyote. Kwa hiyo lazima tucheze kwa mstari mmoja. Tunapoenda kuwashambulia Simba, maana yake wakija katika mistari miwili, umeona, maana yake sisi tustukize.
Tushtukize.
Tutapeleka wapi? Tutapeleka mipira aiza kushoto au kulia.
Kushoto ama kulia.
Kabunda anakimbia, Makambo anakimbia. Sasa sisi tulijua kama Mgunda atakuja kwa mfumo gani, kwa sababu ufinyu wa wachezaji wake, umeona, mbele ya Simba lazima ataleta heshima kubwa sana. Kwa sababu naye kama angekuwa na wachezaji wakubwa kama wa Simba, Heshima ile ingepatikana kwa muda mfupi, aidha kwa dakika 15, umeona aidha wakaja kwa sababu tunaendana katika level ya wachezaji, kwa hiyo tuende tukashindane kwenye mifumo.
Ndio. Baadaye wakaja kuvuruga sasa. Tucheze vyovyote.
Sasa kwa sababu hatuendani kwa wachezaji, lazima tumvizie, lazima atakuja, lazima atakuja.
Hii tumvizie.
Umeona? Sasa akishakuja tukimtamanisha, umeona, sisi tunatuma.
Tunatuma.
Sasa wachezaji hao anao ndo alikuwa Kabunda na alikuwa Makambo. Je, walikuwa sahihi? Umeona, kwenda kutumia counter attack, unakuta kweli wanapata umiliki wa mpira. Tondoke, unamkuta Deloki kwenye kiwango bora.
Alishaua pasi.
Umeona? Unamkuta Karabu kwenye kiwango bora. Umeona, unamkuta Mligo kwenye kiwango bora. Jana nimemwona Patrick Evra United.
Mligo huyo.
Nimemwona. Jana nimemuona Patrick Evra United.
Miraji yule mchezaji yani kama kacheza Simba msimu minne.
Si unanielewa Chagamba, nisikilize kitu kimoja. Mligo akiendelea kupata nafasi, narudia pale pale, ni muda mfupi sana tutamsahau kapteni wetu ambaye alihudumu Simba kwa muda mrefu sana, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Hapa tunamaanisha kwa kiwango namna uchezaji.
Kwa sababu kila mechi unaompa Mligo na unaona kabisa ana enjoy kwa Simba.
Anakuonyesha kitu. Sema mbona kama inaonekana
Yaani ana enjoy kwa Simba na unamuona yani kama mchezaji ana misimu miwili, kwa sababu kuna kipindi fulani
ameshazoea ile sehemu anavyoicheza, ndio
kuna kipindi fulani yani Mligo alikuwa anaenda kumfuata Kante, anaambia brother, nipo timamu au sipo timamu? Kante anaambia dogo dogo, anajua Matola sio mimi, fanya kazi yako.
niongeze kidogo. Miraji, kuna namna ambayo ukijaribu kuangalia
Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa staili ambayo kwa tunaocheza sisi, lazima tuwe na miliki ya mpira, wachezaji waondoke spidi, wafosi kuingia kati, wafosi kutokea pembeni, na tuutanue uwanja, Mligo apite, Shomari Kapombe apite. Umeona hao wakipita, kwa sababu Namungo nyuma wapo takriban watu 10 mpaka 9 wanazuia. Sasa kama tutashindwa kuwa na umiliki wa mpira, mchezaji mmoja mmoja kuwa na uwezo binafsi na kwenda kujitolea, tutachelewa kuwafunga Namungo. Chagamba, unaweza ukajiuliza kwa nini magoli mawili yamekuwa mpira wa kutenga.
ya kutenga na wafunga mabeki.
Chagamba, unalazimishwa ufanye makosa. Maana yake sisi tusingekuwa bora, hata kona tusingepata.
Ndio.
Sisi tusingekuwa bora, tusingepata zile faulo za karibu. Maana yake tulikuwa bora, tulikuwa tunalazimisha Namungo. Namungo alikuwa anajua kabisa kwenye mipira karibu zaidi Simba atatufunga sana. Kwa hiyo lazima madhaifu yetu tuyaoneshe mbele, sio huku nyuma.
Tufosi kule kule.
Maana yake wana wapigaji wengi wa faulo ambao walikuwa wazuri. Lazima tuwapeleke kule. Yaani madhaifu tuoneshe kule. Tukikaribia ndani ya boksi letu hakuna kucheza faulo za karibu. Simba wana wapigaji wazuri sasa hivi, na vile vile Simba wanajua sasa hivi kuzitumia hizi nafasi ya mipira ya kutenga. Umeona kuna watu wapo timamu, unaona kabisa Chagamba magoli tulomfunga jana, umeona Namungo mawili. Umeona Chagamba jana tujabahatisha. Karudie lile goli ambalo tulomfunga Fountain Gate, anaenda kufunga Deloki.
Kalirudia vile vile.
Umeona vile vile, maana yake kwenye uwanja wa mazoezi vile vitu sasa hivi tunavifanyia sana mazoezi. Umeona tunapopata mpira kutenga, umeona lazima tushambulie hivi. Kona inapigwa Namungo wapo takriban watu 7 mpaka 6 kwenye boksi lao.
Anafungwa pale pale.
Sisi ndani tupo watu 4 na mtu wa 4 yenyewe Shomari Kapombe ndio anakuja. Lakini walokupo kwenye utimamu kabisa ndani ya boksi walikuwa ni watu watatu. Walikuwa watu watatu.
Watatu.
Sisi tunaenda kumwadhibu nani?
Namungo.
Namungo. Maana yake kwenye mipira ya kutenga hata tukiwa watu wawili sisi ni hatari.
Hiyo ni balaa kwa sasa hivi kwa sababu magoli ya kutenga yamekuwa mengi.
Sijui unanielewa Chagamba. Na kitu ambacho nilichofurahi mimi, yani mimi Chagamba nimeangalia mpira mpaka dakika 30. Umeona kabla tujapata goli nilikuwa na enjoy kuona wachezaji wapo kitimamu wa kimwili.
Na walikuwa wanacheza Miraji.
Ukimwangalia Mpanzu, kitu ambacho alikuwa anapoteza sana mipira au kitu ambacho Mpanzu alikuwa anashindwa kwenda na speed ya wenzake ni kitu hiki.
Ehe, kipi?
Yaani kama mchezaji katoka injury alafu bado anahofia miguu yake. Sio, unanielewa? Yaani alikuwa anaogopa kwenye kupambana, alikuwa anaogopa kwenye kugongwa. Ndio maana kupa kiguso kidogo, angalia anavyoiangalia miguu yake kwa muda mrefu. Sio, unanielewa?
Ana hofu.
Yeye ana hofu, lakini ukiangalia tenki analo la kutosha. Umeona utulizaji wa mpira, kusogea kwa mpinzani, anaenda kwa muda sahihi. Lakini sasa mpira kuupeleka katika sehemu sahihi ndo alikopo afanyi kwa muda sahihi. Na ukija kuangalia alikuwa anaogopa mapambano. Lakini ukimwacha kwenye space ilikopo kubwa peke yake anasogea, maana yake anaenda kupunguza, umeona, ufinyu wa Namungo, umeona, kwenye kukaba, kwenye utulivu.
Manake unapochelewa kusogea Namungo ujue unawajaza.
Unawajaza.
Sasa unaposogea unaenda kuwafinya wale. Kipindi ambacho unakusogelea ukipiga pasi ya ndani na Budo naye ana utulivu vile vile wa kimwili na kiakili, Chagamba inakuwa hatari. Kwa hiyo Namungo kipindi cha kwanza tuliwachosha kupitia wachezaji hawa watatu, Joshua Mutale Budo, Morris Abrahamu na pamoja na Mpanzu.
Watatu. Joshua Mutale Budo, Morris Abraham pamoja na Mpanzu. Lakini Miraji, tuzungumze vitu viwili ambavyo mimi nataka kufahamu.
Ndio.
Simba imepata matokeo jana, kuna vitu viwili watu wanatamani kujua.
Ndio.
Kipi kimekufurahisha? Mfumo ambao umetumika jana ambao umesababisha muunganiko wa wachezaji ama kiwango cha mchezaji mmoja mmoja? Kipi
Chagamba, kwenye swala la mfumo sisi wala hatujabadilika. Kwenye swala la mfumo wala sisi hatujabadilika.
hamjabadilika?
Sisi tumebadilika kwenye utimamu wa kimwili. Kwenye utimamu wa kimwili, yani kufanya matukio kwa muda sahihi.
Utimamu wa kimwili.
Sehemu ambayo hakuna nafasi, Budo alikuwa analazimisha ipatikane nafasi.
Ndio.
Budo alikuwa analazimisha Namungo kuwafungua katika njia yoyote, iwe kushoto, iwe kulia, iwe kati. Budo alikuwa analazimisha. Chochote Budo alikuwa anachokifanya jana kilikuwa tawile. Ndio maana Morris Abraham alipata utulivu. Sio, unaelewa? Ndio maana Mligo alipata utulivu. Kwa sababu gani? Muda mwingi sisi kupo tunamiliki mpira. Ushasoma? Na tunapomiliki mpira muda mwingi, umeona Chagamba, tulikuwa tunaondoka kwa spidi ambayo sisi tunaoitaka.
Ndio, ndio. Sio wanavyotaka Namungo.
Sio wao wanavyotaka Namungo, sisi tunavyotaka.
Ndio.
Ndio maana ulikuwa unashindwa kujua Simba nani anayocheza namba 6, aidha Yusuf Kagoma au Kante, kwa sababu Chagamba unaposhambulia kwenye mistari miwili lazima Chagamba kwenye boksi la mpinzani mpatikane watu sita, na ukija kuhesabu katika mashambulizi mengi upo tunaofanya katika upande wa Namungo tukopo hatupungui watu sita.
Kwa sababu ama Kante.
Unamkuta Mligo kashapita, Shomari Kapombe kapita watatu.
Mkwala yuko ndani.
Unamkuta Dese watatu. Mligo wa kwanza, Shomari Kapombe wa pili, Dese watatu, Morris Abrahamu wa nne, Mpanzu wa tano, Mutale wa sita, alafu unakuta anaongezeka iza Kante Yusuf Kagoma wa saba.
Kapombe, Dese, Mpanzu. Na Mutale.
Umeona? Hiyo Chagamba ndio mifumo ukienda kushambulia kwa mistari miwili, mwenzako akiwa ana mfumo wa mstari mmoja, manake anazuia kwa idadi nyingi.
Miwili. Mmoja.
Sasa wewe ukienda kushambulia kwa idadi ya mistari mitatu, Chagamba, ukipata timu yenye utimamu wa kimwili na imekusoma mfumo wako, hakuna kitu ambacho anaenjoy kama ukishambulia kwa mistari mitatu. Unashambulia kwa idadi ndogo.
Ndio, afu wao wanakuwa wengi.
Umeona? Alafu sasa wao wanakuwa wengi. Kwa wanachokifanya wao wakipata mpira, umeona, wanafanya utulivu tu wa pasi fupi. Umeona?
Inatolewa hapa, inapitwa hapa.
Wewe kwa sababu wewe utahitaji kushambulia kwa spidi kwa sababu una idadi ndogo, lazima upige pasi uondoke kwa spidi. Lakini unaposhambulia kwa mistari miwili, Chagamba unashambulia kwa staili yoyote. Spidi utaitegemea kutoka pembeni. Maana yake apite Shomari Kapombe, apite Mligo. Hapa kati spidi utategemea kwa yule mtu ambaye anayemiliki mpira kulazimisha nafasi. Kwa hiyo wewe unaweza kushambulia kwa staili ambayo pasi fupi ambayo hauondoki spidi. Unaweza ukashambulia kwa staili ya pasi ndefu ukaondoka spidi. Kwa hiyo unaweza kutumia mifumo yote hii miwili.
Miwili.
Lakini ukiwa unashambulia Chagamba kwa mistari mitatu, kila staili utaocheza wewe lazima uende spidi kwa sababu una idadi ndogo ya watu ya washambuliaji.
Miraji yani umeona Kante. Umeona uchezaji wa Kante jana?
Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Na hii ni mechi kama ya pili.
Yaani unavomuona Alassane Kante, Caicedo, unavomuona Morris Abraham, unavomuona Budo sasa hivi anavyokuja, sijui unanielewa, unavomuona Mligo, kila mchezo wanaopewa wanazidi kubadilika.
Caicedo sema. Ndio. Ndio. Unaona kuna kitu kinaongezeka, kubadilika.
Umeona? Wanazidi kubadilika. Ukimcheki Mpanzu, Mpanzu hachezi vibaya. Ila kama mchezaji ambaye aliotoka injury alafu bado hajajiamini kama kapona. Anaogopa mapambano. Lakini angalia akiwa na mpira anaweza kupunguza nafasi. Maana yake umeona walinzi, umeona kuwatawanyisha. Aiza waende pembeni au wawe makini pale kati kwa sababu hajui mpira ataupeleka wapi.
Ndio.
Lakini shida yake anakimbia sasa hivi mapambano.
Yaani hataki kugusana na mtu.
Ndio maana akigusa wewe mwangalie Mpanzu.
Anaangalia sana vipi?
Anaangalia sana chini.
Hajapata injury.
Kwa hiyo ni kitu hiko tu anakimbia tu mapambano. Sijui ana shida gani. Lakini ukija kumwangalia kwenye utimamu fulani wa kimwili bado anao. Yaani manake tanki, umeona kusogea katika maeneo, hivyo vyote hivyo anavyo. Ila sasa kama mchezaji aliyotoka injury bado hajaiamini miguu yake.
Miraji Karabu.
Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia Caicedo, Kante, ushasoma kila mchezo anaopewa anacheza kama Digala.
Anabadilika. Kuna kitu unakiona kinabadilika.
Anacheza kama Digala. Kwanza anachonifurahisha mimi uwanjani apigi kelele. Mimi nampenda mchezaji uwanjani aongeongei.
Sasa zile namba zote hazipigi kelele sasa hivi. Zote sio waongeaji.
Mchezaji akiwa tantalia tantalia sana, mimi ananikera. Lakini ukimwangalia Kante anafanya majukumu yake. Angalia kwenye utulivu wa kukaba, angalia utulivu anavyovunja mistari miwili. Kuna pasi moja alipiga alivunja mistari mitatu. Kipindi cha pili.
Caicedo huyo.
Uliiona ile pasi?
Niliona hiyo.
Ilivunja mistari mitatu. Ilivunja mistari mitatu Chagamba, zile pasi adimu.
Mitatu. Lakini Miraji.
Zile pasi anapiga gaguti wa Real Madrid, hiyo hujaikuta, hujaikuta Chagamba, hujaikuta Madrid hiyo, utulie.
Enzi hizo mimi nimemkuta kwenye game.
Zile pasi anapiga gaguti zinavunja mistari mitatu. Jana nimeiona ile pasi kwa Kante.
Lakini Miraji, umegundua kama Yusuf Kagoma kumbe nane pia anazima vizuri tu.
Eh?
Nane anazima vizuri.
Yaani unajua Chagamba unashindwa kuelewa.
Mimi sitakuelewa kwamba haujui sita nani.
Chagamba ukishakuwa timamu wa kimwili, alafu mnacheza mfumo wa kutumia mistari miwili. Chagamba ni ngumu kumjua namba 6 na namba 8 kwa sababu kila mtu ambaye alikuwa na mpira anatakiwa asogee. Kila mtu aliyekuwa na mpira anatakiwa asogee. Timu pinzani wakiwa wanatumia mstari mmoja, lazima watakuvizieni kwenye counter attack. Sasa mkipata mabeki ambao wenye utulivu, alafu wenye spidi, wanajua kunusa hatari, Chagamba nyinyi mtazuia kwa idadi ndogo, mtashambulia kwa idadi nyingi. Ndio maana sisi kuja kuangalia kwa tunazuia kwa idadi ndogo sana, kwa sababu wale walikuwa wanapata umiliki wa mpira sawa kushambulia kwenye counter attack, lakini walikuwa sio wabunifu. Angalia alivyotoka Makambo, alivyoingiza Fabrice. Fabrice alikuwa anacheza style kama Makambo, mpambanaji yule Fabrice, naye ni Mkongomani.
Ndio.
Umeona anatokea pembeni anaingia kati. Lakini mtu aliyokutana naye sio mtu mzuri.
Yaani anayemkaba ile beki ile.
Umeona? Umeona?
Ile beki.
Sio mtu mzuri wa kiroho. Umeona?
Muonekano tu.
Muonekano tu.
Lakini Miraji, kuna kitu mimi nataka tuzungumze. Naona kama Budo hujamzungumzia alivyostahili kuzungumzia, kwa sababu alistahili kupata hata goli mbili jana. Budo mimi kanikosha.
Chagamba, mimi kitu ambacho kinachonifurahisha Budo. Umeona? Budo alikuwa anaenda kumpa wakati mgumu sana Selman Matola na kocha ambaye anayekuja, kwa sababu kocha anayekuja lazima Simba awe anaijua.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaenda kumpa wakati mgumu, kama mimi natakiwa kwenye kikosi chako cha kwanza nianze. Sijui unanielewa?
Wakati unakuja nihesabie.
Wakati unakuja mimi nipo tayari.
Wewe ujue mimi nimo.
Sijui unanielewa? Angalia utimamu wa kimwili wa Budo. Shasom, angalia akipokea mpira alafu mkute Daniel Amoah ndo anamfuata Budo katika ile miguvu yake.
Atakapogeuka naye.
Unaweza ukasema Daniel Amoah kwa ule mwili wake kama karatasi hivi anavyopeperuka. Anaenda na gonga, lakini Budo kashageuka naondoka zake. Chagamba ndo kitu ambacho sisi tunachokihitaji. Sijui unaelewa Chagamba.
Miraji, dakika.
Sisi hatuangalii wingi wa magoli. Umeona? Kwa sababu Chagamba, hatari ya kushinda kucheza vibaya, hiyo ni hatari ya kwenda kupoteza mchezo ujao.
Mmechezaje?
Yaani wewe unacheza vibaya afu unashinda, hiyo ni hatari ya aidha suluhu ikakukosti au ukafungwa ikakukosti.
Ya kupoteza mchezo unaofuata. Miraji.
Lakini uzuri wa kucheza vizuri, umeona, hiyo ni faida ya mchezo ujao, kwa sababu hata yule anayekuja kwanza respect itakuwepo.
Lakini Miraji ndio watakuwa wanajiamini.
Umeona? Alafu hata wachezaji wenyewe morali. Umeona? Mimi kitu ambacho kilichonifurahisha, Morris Abraham anaenda kumpa maswali magumu Jean Charles Ahoua.
Nitaka tumzungumzie huyo kwamba wewe unastahili kweli kuanza.
Jean Charles Ahoua namba, umeona, unatupa. Lakini mara moja kuna kitu anakihitaji.
Hivi vitu vipi hivi? Vitu vitu
Acha vitu vitu, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa namwangalia.
Maurice Abraham.
Oh, mbona kama ana Mixon hivi?
Ana waziziki kwa mbali.
Afu nikirudi mbona kama ana Stephanie Ki huyu? Yaani ilikuwa nashindwa kumuelewa. Kitu ambacho anatakiwa ongeze Morris Abraham. Ukiangalia kipindi cha kwanza alikuwa anakuja kupokea mipira kutoka chini, umeona, kwa Kante au kwa Yusuf Kagoma.
Ndio.
Anapoanza safari zake, umeona, kweli analazimisha kuingia kati, maana yake anatanua uwanja. Wakishatanua uwanja, alikuwa afikishi pasi zake kwenye sehemu sahihi. Alishapoteza mipira kama mitatu hivi ambayo alikuwa anataka kumpelekea Mligo. Analazimisha kuufinya uwanja ili wakina Mligo utanue uwanja. Kweli anawini, umeona, wakina Daniel Amoah, umeona kweli wakina Hussein Kazi wanauficha.
Wanakuja kujazana hapo.
Umeona kweli wakishauficha uwanja, yeye anaenda kuutanua uwanja, ila pasi zake zilikuwa hazina utimamu wa kufika. Akienda yaani kurekebisha iko kitu kwenye uwanja wa mazoezi, Chagamba, ile mali.
Kurekebisha hicho. Lakini Miraji.
Sasa katika dakika 70 fulani hivi, dakika 70 fulani hivi, Akatolewa Alassane Kante, akaingizwa Michael Tarnat.
Nimekutana tena na. Ah, Semfuko.
Oya wewe. Alipiga pasi 47, amna hata pasi moja iliyopotea. Katika pasi 47 baki pasi alipiga pasi tatu tu. Pasi 44 zote zilipigwa za mwendo.
Pasi 44 zote zimeenda mbele. Za kwenda mbele.
Chagamba, sijui tuna viumbe ujue, yani Chagamba pale sijui kuna nini ujue. Mimi nakwambia Chagamba, Chagamba ni sisi tukiwa kweli nguvu moja, yani viongozi kweli wakiwa nguvu moja, wakionekana hakuna pande mbili, ipo pande moja watu wamesimama. Chagamba, si mwaka huu tuna timu.
Lakini Miraji mimi naona bora ieleweke, usije ukaugua magonjwa.
Chagamba wewe, Chagamba subiri nakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Chagamba, ukitaka kuamini kama sisi tuna shida kidogo, na tunapoambia mashabiki wenzetu au wanachama wenzetu wa Simba, tafsiri zinakuwa tofauti. Juzi tu hapa, juzi Morocco tumemkabidhi timu takriban siku tatu.
Ndio awaongoze kwenye mechi mbili kama sikosei.
Umeona? Umeona? Hemedi Morocco tumemkabidhi timu kama sio siku mbili siku tatu. Sijui unaelewa? Lakini aligundua kama sisi tuna shida.
Aligundua kama hamna umoja.
Na akaongea live na akasema kabisa bonge la timu na wala ashangai Simba kufika mbali.
Alisema mkiwa na umoja. Ila akasisitiza umoja.
Kwa hiyo anakuniambia Chagamba na Mohamed Morocco anatusingizia.
Anatumika.
Anatumika.
Bwana ndo kauli zenu.
Hemedi Morocco anatumika anatusingizia.
Hapana, hajawasingizia.
Chagamba ni kweli.
Kuna kitu kakiona. Siku hizi zimetosha kujua.
Chagamba siku tatu tukakaa. Ndio maana mimi nakwambia Chagamba, ule mchezo tuliocheza na Gaborone, Chagamba ule mchezo ulikuwa una maandalizi ya nje ya uwanja.
Miraji.
Chagamba, Mohamed Morocco alikuwa anapata wakati mgumu kwenda kuongeza morali yake, alikuwa anategemea baadhi ya viongozi wa Simba walikupo kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona, kwa sababu yeye hawezi kutia mfumo wote zaidi ya kuongeza morali kwa kukumbusha wachezaji majukumu yao. Lakini kila kiangalia hivi anawakuta wale wale tulikuwa tunawataja msimu ulioisha, ndio wale wale walikuwa mazoezini.
Ndio wapo pale. Lakini
Akaona kabisa kwa ugumu wa huu mchezo, mbona kila mtu anafanya mambo yake?
Miraji,
Sijui unanielewa? Ndio kitu kikubwa sana alikuwa anachokiongea Hemedi Morocco.
Miraji jana ameanza Mukwala lakini akaingia Drogba wa Tanzania.
Yeah. Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu, Selemani Teacher. Umeona goli lile Miraji?
Muulize Hussein Kazi. Unaniuliza mimi? Muulize Hussein Kazi.
Aliuliza tunaelekea huku unakuja?
Muulize Hussein Kazi ule utulivu. Utulivu wa Selemani Mwalimu. Chagamba, wewe kama unajua unajua tu. Mchezaji akiwa tayari hata ukimpa dakika 10, hata kama hajafunga utamuona huyu yupo tayari. Ndio Selemani Mwalimu kapewa dakika chache kaenda kumuonesha Matola na kocha anayekuja, mimi nipo tayari.
Kwamba utajua wewe utaanza na nani lakini cha kwangu hicho hapo.
Wewe yani mimi hata ukinipa dakika 10, mimi hata ukinipa dakika 10, mimi nitakupa matokeo.
Zinanitosha.
Utulivu wa kutosha sana. Kaenda kupambana, kachukua mali yake. Kaingia ndani, naenda kufanya utulivu. Umeona Kadeshi kama anaenda kushoto.
Kazi akaondoka nayo.
Ehe.
Akamwambia hatuendi huko tunarudi huku.
Ya. Kama anaenda zake kulia, kaingia zake kushoto. Afu angalia ule mpira alivyouchinja.
Ikazungushwa ile.
Ngoma ikazungurushwa. Sio na kilipigwa kibao fulani cha kimtindo pale.
Kibao Miraji ile ndizi.
Kibao kile ni.
Ile ndizi. Kibao inapigiwa huku, ikipigiwa kuchinjwa hivi ndizi.
Sasa si ndo kinapigwa kibao, mpira ndo unaenda kuwa ndizi.
Ila Miraji ile.
Yaani mguu unapiga kibao, mpira ndo unaenda kuwa ndizi.
Mimi napenda magoli yenye vitu vingi kama yale. Kama yale ya Selemani Mwalimu.
Mimi utulivu wa kiseka, yani ndani ya box unaenda kufanya vitu kama vile Selemani Mwalimu teacher anaenda kumuonesha Hussein Kazi, sawa wewe unafanya kazi, lakini hiyo kazi yako inahitaji elimu. Sasa mimi ndo mwalimu mwenyewe.
Mimi ndo mwalimu mwenyewe.
Mimi ndio mwalimu mwenyewe, ndio naenda kukufundisha sasa.
Mwalimu mwenyewe.
Hii kazi yako ukitaka iwe nyepesi fanya hivi.
Miraji Jean Charles asipoongeza mazoezi, uwanja wa mazoezi, kazi anayo.
Chagamba, timu kubwa ndio inatakiwa iwe vile.
Kazi anayo.
Timu kubwa ndio inatakiwa iwe vile.
Maurice Abraham kwa kitu alichokiongeza.
Kila mchezaji anatakiwa awe tayari, kila mchezaji anatakiwa mshawishi kocha. Chagamba, si tushamiliki Simba. Tushamiliki Simba ambayo yani star anatolewa na timu haina matokeo, anaingia ni mchezaji mdogo anaenda kutupa matokeo. Tunacheza pale na FC Vita, anatoka Emmanuel Kayanda Okwi, anaingia Rashid Juma.
Kipindi hiko hata jina hana.
Lakini hakuna hata mshabiki mmoja wa Simba aliyokuwa na hofu kwa kipindi kile, kwa kiwango alichokuwa nacho Rashid Juma. Alikuwa anajua kabisa dogo anaenda kubadilisha matokeo.
Miraji.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa Jean Charles Ahoua kukaa kwenye mbao kuanza Maurice Abraham kwenda kuonesha kitu kikubwa, ndio Simba ambayo sisi tunahitaji. Pila mandi nyama ya kuku.
Unaagiza tunasogeza hapa na maji ya baridi.
Pila mandi nyama ya kuku.
Miraji twende.
Alafu sasa upate juisi ya miwa ile kupo OG ile.
Ambao hajaweka maji.
OG.
Miraji, kabla mchezo wa Simba jana JKT dhidi ya Azam.
Ambayo hajapigwa barafu. Alafu kashushie. Jitahidi ule iko chakula.
Bonge moja la mechi.
JKT wapo kitimu sana Chagamba, upambanaji, umeona kuto kukata tamaa. Umeona Ahmed Ally anaenda kumuuliza maswali magumu sana Ibenge.
Ahmad Ally,
Ahmad Ally anaenda kumuuliza maswali magumu sana Ibenge.
Magumu.
Kama oya hii haijaisha unajua. Na Ibenge kitu kikubwa ambacho kilichomgharimu sababu alofanya ya Faisal Salum na yani striker wa mwisho yupo, lakini yeye kama anaibia naye kama striker.
Tisa ya uongo.
Tisa ya uongo. Alafu na Sopu ile sababu ilimgharimu kwa sababu wale ndio walikuwa wanawanyima utulivu viungo.
Kule mnyuma.
Umeona wa JKT ndio walikuwa wanawanyima utulivu mabeki wa JKT.
Kwamba mpira usianzishiwe huku.
Sasa walivyoingia kina James Akaminko kipindi bado hawapo tayari. Wao walikuwa tayari, wapo tayari. Jasho linavuja. Kwa hiyo wakawapa uhuru ndio wakawa wanaondoka. Umeona kona nyingi, faulo nyingi ndio kilichotokea kile pale.
Dakika za mwisho kabisa.
Dakika za mwisho. Kwa hiyo Ibenge sabu zake zilimgharimu. Kwa sababu zile sabu ndio zilikuwa zinaleta utulivu. Umeona kwake yeye katika umiliki mpira na kuwanyima furaha mafurubeki na viungo wa JKT. Walikuwa wapandi kwa utulivu. Lakini baada ya kuondoka wale, umeona zikafanyika sabu za haraka sana. Baada ya kufanyika sabu za haraka sana kilichotokea ndio kama ulikiona.
Maana yake hapa Ahmad Ally pia inabidi watu wajue kabisa kwamba aliusoma mchezo akaona hii ndio nafasi.
Kwa hiyo Ahmad Ally aliusoma, na ukija kuangalia JKT ni timu ambayo inacheza kitimu zaidi kuliko uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Umeona, ndio maana hata wachezaji waliowaingiza sio wachezaji wenye majina makubwa, lakini kutokana wapo kitimu zaidi na wanajua kusoma mchezo wakiwa kwenye benchi, wa dakika walizopewa wameenda kubadilisha mchezo.
Lakini wameenda kubadilisha kile kilichokuwepo.
Lakini wachezaji ambao waliingia kwa Ibenge, zile sabu akina James Akaminko, umeona akina Saaduni zilimgharimu, hawakuwa tayari. JKT walikuwa wapo free baada ya zile sabu. Kuondoka kwa Faisali, kuondoka yule mwamba, kuondoka kwa Sopu, walikuwa wapo free. Wakaona sasa wale wasumbufu ambao walikuwa wanasababisha sisi tusivuke mstari wa kati hawapo.
Wawa.
Kinachotokea ni nini? Tuvuke mstari wa kati. Alafu ukija kuangalia kama JKT wanacheza kitimu, yani ndani ya zile dakika 5 hata mashambulizi yao walikuwa hawakurupuki.
Wanaanza taratibu, wanakuja.
Yaani walikuwa wanacheza kabisa, unaona kabisa Chagamba hawa hata kama watapoteza hawa na bonge la timu kweli, zile pointi 4 walizopata ugenini hawakubahatisha.
Hii inatembea hii.
Walistahili kweli zile pointi kupata. Wanaondoka kimipango JKT.
Ukijaribu
Wana bonge la timu na ule uwanja uwe na pulling.
uwe na pulling kweli.
Ule uwanja baba, kwa staili tunaocheza sisi mnyama kama nilioiona jana. Afu lile goma likija kuwaka, Chagamba unaweza kusema tupo Santiago Bernabeu.
Bernabeu yenyewe ya Madrid ile.
Kwa sababu ulivyofuata picha Patrick Evra aje, Shomari Kapombe aje. Umeona, afu pale kati pale ndo namwanzisha Kante, afu ndo nampa bwa mdogo Michael Tarnat.
Nimeliangalia goli la.
Semfuko sikio unampa tu dakika 90 zake. Sasa kwa sababu yeye ndani ya dakika 17 kapiga pasi 47, hamna hata moja iliyopotea.
Kwamba Semfuko tembea. Miraji dakika 17.
Umeona, back pass kapiga tatu, tatu tu ndo kapiga back pass. Na hizo back pass zenyewe si
Je, Miraji watu wanasema
hizo back pass zenyewe ujue za mstari wa kati, ujue za mstari wa kati ndio hizo back pass zenyewe ninavyokuambia.
wakati.
Lakini pasi 44 zote kapiga za mwendo.
Ngoja kwanza. Familia dakika 17 mtu kapiga pasi ya 47. Back pass tatu peke yake. Hapa mimi naogopa kusema.
Michael Tarnat huyo. Mimi nilikwambia Chagamba, siku akipata nafasi Semfuko, watampa tu na dakika kadhaa, kuna kitu utakiona.
Wajichanganye tu amue.
Umeamini?
Nimeamini.
Pasi 47 Semfuko anapiga, hapo angalia, hapo huwezi ukajua kushoto kama kulia, kulia kama kushoto, mpira unajaa.
Na
Umeona? Afu angalia zetani zake, afu angalia mwanamume alivyokwenda juu, afu angalia anavyoenda kwenye mapambano. Chagamba, tuwaombee kheri.
Miraji.
Tuwaombee kheri.
Heri.
Kwa sababu tabia ya watoto wakishapata clown tu.
Tatizo.
Aish!
Wakishapajua kwa Dizonga.
Wakishapata clown tayari wana macho matatu.
Wanaenda kwa Dizonga.
Tayari bwana wao kitambaa cheupe Dizonga wanazijua.
Tena sasa macho matatu yale ya kuvutika hivi.
Mikumi tena ndio kiwanja cha kwenda kufungia. Baba, unaweza kusema ndio huyu Michael Tarnat wangu.
Au nilisifia mapema.
Kwa hiyo Chagamba, tuombee kheri na madogo wajitunze na wajue walisema waliokuwepo ni sehemu kubwa, na hiyo ni njia. Sisi mchezaji akitaka kuondoka tuna vikao vya ba mdogo wala ba mkubwa wala wafashangazi. Sisi tunajua mchezo wa mpira kama tairi linazunguluka.
Anayeondoka aondoke.
Umeona, anaondoka anaondoka. Ndio maana Kibu alivyosema na tayo Marekani nenda. Umeona, wakiwa tayari watakuja. Sisi hatunaga vikao vya mjomba. Umeona, kwa hiyo wakijielewa Simba ni njia. Lakini kama hawajajielewa watarudi walipotoka na zaidi walipotoka.
Kama hawatajielewa wanaweza karudi walikotoka ama zaidi ya pale walikotoka, kwa sababu kiwango kitakuwa kinafanya hivi. Ukumbuke ya kwamba nilikuwa na Che Guevara Miraji mara moja, Semfuko mwenyewe. Nimeambia ndani ya dakika 17 mchezaji kapiga pasi ya 47.
Pasi 47.
Sasa sijajua
Back pass tatu afu za mstari wa kati. Sio zile za kumrudishia kipa, za mstari wa kati. Yaani anampa Yusuf Kagoma. Sijui unanielewa.
Simba ikicheza vile mechi sita zinazofuata, tunaenda hospitali, tunaenda kupima kisukari, pressure, mafuta mwilini, BP, sasa tutakuwa naumwa.
Chagamba, utimamu. Unajua Chagamba, uzuri sisi wa mashabiki wa Simba hatukatai kupoteza, suluhu wala kufungwa.
Ndio.
Ila timu yetu tunaangalia imechezaje. Timu yetu imechezaje?
Imechezaje?
Chagamba, timu kama ikicheza vile kila kitu inafanya, hata ukipata suluhu utaumia kwa sababu ya matokeo tu.
Unashukuru. Lakini uchezaji umekuridhisha ya matokeo.
Utaumia kwa sababu ya matokeo. Lakini utaona kabisa leo haikuwa bahati. Kwani wewe Chagamba hujawahi kuziona fainali za bahati?
Nishawahi kuona hizo.
Si ushaona? Bayern Munich anacheza na Manchester United, alifanya kila kitu, kila kitu. Samuel Kuffour alimchukua Yoki na Kole akaweka mfukoni. Umeona? Ndani ya dakika 88 Yoki na Kole yapo mfukoni.
Hajawatoa bado.
Kashindwa kumzuia Teddy Sheringham na nani na Ole Gunnar Solskjaer ndani ya dakika 4.
Za mwishoni.
4 za mwishoni.
Za mwishoni.
Sijui unaelewa. Na kipindiko Yoki na Kole wewe, oya wewe, hiyo shughuli nyingine hiyo.
Walikuwa watu.
Lakini wale ule mwanamume aliwachukua wote aliweka mfukoni. Dakika 4 kashindwa kumzuia Teddy Sheringham na Ole Gunnar Solskjaer. Kwa hiyo kuna kipindi mpira unaenda kuamuliwa na bahati. Kila kitu utafanya. Kwa hiyo Chagamba, sisi kupoteza, kusuluhu, tunaangalia timu yetu imecheza vipi.
Lakini Miraji jana
Jana wachezaji unawaona Chagamba, walioingia unawaona, waliocheza unawaona.
waliocheza wanaanza.
Mwangalie Morris Abraham unalalamika nini? Mwangalie Selemani Mwalimu kaingia sabu huyo.
Miraji.
Mwangalie Michael Tarnat ndani ya dakika 17 pasi 47, back pass 3.
Miraji hapo ukiwataja na majina yako wanatuchanganya.
Unakataa nini?
Sema Semfuko, sema Ikotana tena. Sema Semfuko.
Basi Semfuko unavyotaka wewe, unaumia.
Miraji, goli mashine wako jana kati ya chuma. Goli mashine kati ya chuma. Feisal Salum Feitoto.
Ni yule yule, mpe heshima yake, simekwambia mchezaji ghali katika ligi ya NBC na CRDB.
Ligi ya NBC na CRDB Tanzania.
Yaani ukimtaja Feisal Salum sema mchezaji ghali ligi ya NBC na CRDB Tanzania. Hapo ndo utakuwa umekamilisha.
Alafu mwishoni baada ya kutaja jina lake malizia Feitoto.
Hapo ndo utakuwa umekamilisha. Alafu malizia Feitoto au Zanzibar One.
Nilikuwa na Miraji mara moja kwenye kile ambacho kila siku kinanikutanisha mimi na yeye kuzungumzia mpira ama stori kubwa ambazo zimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka, na ukumbuke kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJN Insurance wanaokupa bima zote ambazo unazihitaji wewe, ikiwemo ya vyombo vya moto, lakini bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya majanga kama moto pamoja na wizi, na usahau kwamba wanakupa bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa ndani ya Afrika Mashariki. Wanakopatikana ni wapi? Napatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, hapa ni jijini Dar es Salaam. Lakini kupitia nambari ya simu hii hapa unaweza ukawapigia kwa ajili ya kuongea nao kwa chochote ambacho utakuwa kihitaji kwa huduma za kibima. Lakini vile vile njia pekee na rahisi ya kukata bima kutoka MJ ni kuskani QR code hii hapa, utapata bima yako wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kuunguruma. Na usahau kwamba mawakala wa MJ ambao unahitaji kuwatafuta wewe wanapatikana maeneo yako yote unaoishi, iwe visiwani Zanzibar, iwe Tanzania bara, kote utawapata. Na usisahau ya kwamba kuna kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Kauga Kanzu Classic mtaa wa Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.